Naomba nikusomee andiko la Yohana 1 mstari wa 6. Yohana 1 mstari wa 6. Palitokea na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Biblia inatuonesha ni tendency, ni kawaida ya ulimwengu wa roho, mbingu kutuma mtu. Isaya tumemsoma, anasema nitume mimi Bwana, nitume mimi hapa. Yohana hapa anatuambia palitokea na mtu, ni mwanadamu kama sisi, ni mtoto wako, ni mama yako, ni baba yako. Usijue huyo mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Katumwa sio Yesu tu. Yohana mwenyewe anasema alitokea, amekuja, lakini ametumwa. Kazaliwa na mama, kaazima mwili tu, lakini roho yake imetumwa kutoka kwa Mungu. Ndio maana ni hatari kukaa kudharau watumishi. Haijalishi ni dini moja, ni dhehebu moja, ni nabii sio nabii, ni hatari kumdharau mtu usiyemjua. Yamkini unadharau mkombozi wako. Ndivyo tulivyo wa Pentekosti, tuna clash watumishi wa Mungu, tunatukana watumishi wa Mungu, tusijue yamkini huyo mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Ni bora ukae kimya. Sikia nikwambie, nishajiambia kwa sababu nimeisha hayo maisha, nishajiambia sitakaa nimseme mtumishi yoyote. Haijalishi ndani yangu naamini ni wa uongo au ni wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu anachokifanya sijawahi kufanya. Sijawahi kufanya. Sina nguvu ya kumsema kwa sababu sijawahi kutoa pepo, sijawahi kuinua kiwete, sijawahi kufungua kiziwi, sijawahi. Kwa shetani mwache aende kama amekushinda kuliko kuongea. Tunajiangamiza. Anasema kwa sababu hii wengi wamelala, wengine wamekufa kwa kushindwa kuupambanua mwili wa Kristo, kwa kushindwa kujua mwili wa Kristo ni nini. Sio ushirika mtakatifu, ile ni ishara, lakini kuna mwili wa Kristo duniani, sio Pentekoste peke yake. Utanikumbuka ninayokuambia haya. Duniani Kristo ana mwili wake duniani. Waroma ni sehemu ya mwili wa Kristo, wa KKKT ni sehemu ya mwili wa Kristo, wa Sabato ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kuwa makini unaposhambulia sehemu ya mwili wa Kristo. Nawaambia ukweli ndugu yenu, nawaambia ukweli. Kaeni kimya, mtafuteni Mungu, tumtafute Mungu, tusiongeongee tukajiona tumeokoka kuzidi wao. Hawajabatizwa kama sisi. Yaani tunamchakaza Kristo, tunampiga Kristo, alafu tunamwimbia. Hawajaokoka wao, sisi tumeokoka. Tutabaki tunaumwa kwa kushindwa kuupambanua mwili wa Kristo. Tutakufa. Wengine wamelala, Paulo anasema wamekufa kwa sababu wameshindwa kufahamu mwili wa Kristo. Tunahisi Pentekosti tu ndio mwili wa Kristo, ndio tumeokoka, tumejaa Roho. Sio kweli, sio kweli. Kanisa la Mungu ni duniani kote. Mungu alitoa huduma tano, wengine manabii, wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji, kwa lengo anasema la kuwakamilisha watakatifu. Ukipuuza kimoja huwezi kukamilika. Puuza tu, wewe puuza, huwezi kukamilika. Ndio maana tunalia kwa Mungu, Mungu inua manabii ndani ya kanisa, inua mitume ndani ya kanisa, inua wainjilisti ndani ya kanisa, kwa sababu hivi vyote lazima vifanye kazi kujenga mwili wa Kristo. Huwezi kukamilika kikosekana kimoja, utapungua tu. Asipokuwepo wa kuona, una shida gani? Utabaki. Nabii hayuko, mwenye huduma ya unabii hayuko, kwa hawezi kuambia chochote kinachokusibu. Na tumekuwa smart wa Pentekosti, tuna macho ya kuona nguo ya dada fupi, ila hatuna macho ya kuona matatizo yake ya rohoni. Tuna macho ya kuona amesuka nywele, ila hatuna macho ya kuona ana kansa ndani. Tuna macho yake ya kuona amevaa suruali hajaokoka, Ya kinabii hayo, ila macho ya kinabii ya kuona mtu kafungwa kwenye madhabahu za ukoo hatuna. Tunajiita tumeokoka, tunaenda mbinguni. Ongea na wadada hapa, wanaishi kwenye vifungo, vifungo vya zaidi ya pepo, vifungo vya hofu. Nikisuka nywele, nikivaa suruali, nikivaa sketi hii imenibana sana, wataniletea kitenge. Alafu tunakuja tunamwabudu Mungu, tunategemea tutamuona, lakini mioyoni watu wana vitu vingi. Nawaambia kweli, mtanikumbuka ninawaambia. Tusipotaka kukaa na Roho Mtakatifu atuambie atupasayo kufanya, hatutamuona Mungu. Sio mbinguni, kutawala duniani, kufunguliwa vifungo, kuponywa magonjwa, hatutamuona kwa sababu ni watu wa dini. Tukae makini wapendwa. Kuna watu wanakimbia kanisa kwa sababu tu kuna mama alikuja akamwambia ile gauni uliyovaa sikuipenda, ameondoka. Just imagine unamtoa mtu kwa Mungu kwa sababu ya nguo yake. Tunasema tumeokoka, tunaenda mbinguni, hatuna macho mengine ya roho, ndio hayo tu. Ni aibu. Mimi najiambiaga Mungu ni aibu kama naweza kumuona mtu alivyovaa tu basi, sioni zaidi hapo. Mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga, siwezi kumsaidia chochote cha rohoni. Ndio unaenda mwilini unamwangamiza. Amekuja abudu na moyo mzuri kabisa, kavaa na nguo yake, ameamini ni nzuri, amekuja anashangaa, anatoka pale, kundi limemfuata, anaondoka. Tunatoa unabii. Naomba wapendwa, wapendwa, hizi nabii za kukariri sio. Nimeishi Pentekosti, nimekaa Pentekosti, najua roho ya mazoea, najua watu hawataki kujiendeleza kwenye ulimwengu wa roho na karama ya unabii. Mtu atamka leo atasema mnaingia kwa roho ya mazoea. Bwana asema roho ya mazoea, roho ya mazoea. Okay, asante Yesu, umetuona tuna roho ya mazoea. Mwezi ujao tena Mungu atakuja, acheni dhambi, acheni dhambi. Mtu mwenye akili anakaa anajiuliza, huyu Mungu anaona dhambi zangu, anaona mavazi yangu, anaona roho ya mazoea, shida nilionayo haoni kwamba jana nimelala njaa, jana nimelala njaa, nimekuja kanisani nikiamini Mungu atanisaidia. Anakutana na kitu kingine. Mungu haoni shida za mtu, anaona vitu vingine tu. Ndivyo tunamchora hivyo kwa watu. Mungu hayuko hivyo, hayuko hivyo. Fikiria umeingia hapa, Mungu anaona, anasema kuna mtu amelala njaa, kuna mtu anaumwa sehemu fulani, kuna mtu kuna roho imemfunga, aje hapa Mungu atamfungua. Ibada ya namna gani njema ya kupendeza, kwa sababu Mungu anaona shida zangu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Kwa unapokuja kama nabii wa Mungu unahisi una karama ya nabii, aise, kafanye maombi, kafanye maombi, kwa sababu umeishia kuona roho ya mazoea kwa watu basi, na hutoki nje ya unabii huo. Umeishia kuona nywele za watu basi, hutoki nje ya unabii huo. Nenda kafanye maombi, kafanye maombi ya kutosha. Nawaambia, mimi ni jamaa yenu, mimi ni mtoto wenu, mimi hapa nimekaa Pentekoste, najua kwa staili hii, najua hatumkuti Mungu. Kuna wakati nakaa nalia, nalia kwa sababu najua kiasi gani ilivyo ngumu kubadilisha fahamu za wapendwa waliokaa na kuamini kitu fulani. Ni ngumu mno, sio tu kwangu, kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu swala la akili linahitaji wewe uamue kubadilika. Mwalukani amekuja hapa, nikamshangaa Mungu. Ni wachungaji wachache sana wa Kipentekosti wanaoamua kubadilisha mtazamo, wachache, ni mara chache, kwa sababu tumeishi hivyo, tumezaliwa hivyo, tumefundishwa hivyo, tumebeba hivyo, lakini hakuna ukweli wa neno la Mungu. Mimi naombeaga watu, sihalalishi mtu kuvaa suruali, hapana. Nachomaanisha tukae tuongee vizuri.
Maneno ya Mungu, kwa sababu unapomwambia mtu kavaa suruali na wewe umevaa plova la mme wako, unachokiona suruali tu, wewe umevaa sweta la mme wako la kiume. Tunaona tulivyokuwa wajinga. Tisheti uliyovaa ni ya kiume. Form 6 za kwaya, wengine form 6 za kiume. Shetani anatucheka. Kama kitu hatukijui, tukiacha pembeni, tusome neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Naomba nikusomea andiko hili.